Semo Mwendesha, niko Tabata Shiba hapa. Changamoto ya kwetu, mbunge anatusahau sana tena sana, yote mbovu. Yaani unaenda kujifungua mabonde yote unatikisika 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 mpaka unafika hata uchungu na kuumia njiani. Za wapi zote mbovu, kashatudanganya barabara ya kwenda kutokea relini na penye hamna. Barabara nakumbuka ya kwake Tusegerea, ukipita ya Segerea unaenda tena bila hata bonde. Unanyoka Tusegerea, yani Segerea inanyoka, lakini ya Kimanga huku mbovu mbovu, tumechoka.
Mwagama. Kusema ukweli, barabara ya Kimanga inatia aibu. Kama tuko kijijini, hata Ludewa kwetu kuzuri. Kimanga ni kama vijiji sio vya wapi huko, barabara mbovu. Ona barabara ya Kimanga, nenda Segerea, Bonyokwa, barabara nzuri. Bora anatufanyia sio, anapenda kwake anakoishi huku, sio ametusahau. Barabara ya Kimanga mbovu mbovu mbovu. Sasa maombi yetu tunataka barabara iwe nzuri, anapokula kula zetu na barabara yetu atuwekee iwe nzuri kama kula zetu. Kuja kwamba kula anakuja kwenye barabara atengenezi, tumfanyaje?
Naitwa Sadiki Hosea Bosco, ni mkazi wa eneo la Tabata. Kuhusu barabara ina changamoto kwa sababu nakumbuka toka 2010 toka 2020 barabara ilikuwa hivi hivi, ilikuwa inaharibika, badala waitengeneze upya wanakuja na malori yao wanazibua vipande wanapachika, lakini mvua ikinyesha inaendelea kuwa vile vile. Hivyo basi kutokana na jinsi wingi wa watu na magari, ile barabara imeweza kuharibika. Vile vile baadhi ya huduma tunashindwa kupata. Mfano, kuna daraja hapo Mtotenge, ile daraja linahitaji marekebisho ya hali ya juu, lakini ukija kuangalia mheshimiwa, hamna kitu chochote kinachoendelea. Mvua ikinyesha wanafunzi hawavuki, watu makazini hawaendi. Kwa hiyo kiufupi, barabara iko vibaya. Ombi langu mimi ningeomba tukianzana na Mheshimiwa Rais aweze kusaidia kuhusu barabara, ili sisi wenyewe ambao tunafanya kazi tuweze kujipatia kipato kupitia barabara hii. Kwa hiyo mimi ningeomba Mheshimiwa Rais atusaidie barabara.
Yes, Agustino. Sisi kero yetu ni barabara ya Kimanga. Yaani kila anayekuja kiongozi anaongea la kwake, tutatengeneza kesho kesho, lakini hamna kinachotekelezeka. Barabara ni mbovu, haifai. Ikinyesha mvua kidogo hapo kila mtu anatamani kuhama Kimanga. Tunachoomba sisi, kama kuna uwezekano wa kutengeneza, watutengenezee, na pia kama haiwezekani basi wasituahidi kitu ambacho hakipo, maana kila anayekuja anaahidi. Labda ni kwa sababu ya kampeni. Najua siasa hii, siasa na mambo mengi, mtu anakuja anaongea la kwake kwa sababu anataka kura aondoke. Akishapewa kura hamna lingine analozungumza, au hamna anachosaidia wananchi tena, wananchi wanaishi kuteseka tu. Maana hapa ni barabarani, unaona barabara lami imeisha kama hivyo. Ukiingia huko mtaani unaweza ukakimbia. Mkuu wa mkoa amekuja, ametushawishi, ametuchimbia chimbia pale, wakaondoka. Hakuna kitu alichofanya zaidi haiko hapo. Sasa naye amekuja mbunge, nadhani ataahidi vile vile ataondoka mpaka 2030. Sisi tunaendelea kutembea kwenye matope hivyo kama tuko kijijini, hamna tofauti mtu anaishi Tabata anaishi mkoani kwa sasa. Taratibu kwamba anatengeneza kitu chochote. Hata akiwa bungeni tunasikiza vikao vingi, hatujamsikia hata akiongea kwamba atatutengenezea barabara au la. Laiti nakuta ashaongea hata bungeni siku moja, nadhani hata viongozi wengine maana wakao Tabata viongozi wengi wapo. Nadhani pia wangemkumbusha kuhusu hilo jambo la barabara, lakini hata yeye kaa bungeni pia anaongelea mambo ya Segerea huku Kimanga na pasahau. Kimanga hamna barabara yoyote ishatengenezwa hata moja, lakini ukienda Segerea kidogo afadhali kule kuna muonekano. Ndio hivyo.
Abdalla Idrisa, mkazi wa huku Tabata Kimanga. Naona kero yangu kubwa sana sana kwamba ni ujenzi wa barabara. Naona ambao umedumu kwa siku nyingi sana. Naona mpaka tunasababisha kwamba wala tulete ugomvi kwa matajiri wa daladala hizi. Naona tunaharibu gari, tunaonekana kwamba unakata springi. Naona kisa kwa kuwa bado barabara mbovu. Naona sasa sisi ndio tufikirie vipi kuhusu ujenzi wa barabara? Ndio hivyo kwamba naomba Mungu bwana atuwekee mkazo kwamba barabara itengenezwe hii. Ndani ya kipindi kifupi hiki. Sababu barabara sio leo, barabara ni siku nyingi sana. Kwa maana tunaomba barabara itengenezwe na stendi itengenezwe. Hiyo ndio ombi letu ambayo tunaomba wakazi wa Kimanga pamoja na madereva wa daladala. Kwa maana kero kubwa ndio hiyo.
Imani Mfundo aka Uchebe unaweza kwa Rasta. Unaona bwana, mimi dereva daladala huyo, sio? Ila sema si njia yetu ya Kimanga hapa ni njia ya siasa. Viongozi kama unavyoona, kama unaona hapa. Hapa anakuja kipindi kama hiki.
Kipindi cha uchaguzi hapa ndio unaonekana. Uchaguzi ukipita hapa bwana wao hawaonekani hapa. Tatizo letu kubwa si kwa viongozi. Unaona bwana? Sisi tunataka sisi barabara itengenezwe na stendi iwepo. Kwa kifupi je, kama Kimanga kule, watu wachukua mfano mdogo kama Segerea kule stendi, si unaona kule stendi kubwa, barabara mzuri, tofauti kama na sisi tulipokuwa wazazi yani wakazi wa Kimanga.
Barabara tengenezwe, barabara mbovu sana hii. Barabara stendi hatuna, barabara mbovu. Zote ndio barabara. Ndio ombi letu hilo kwa serikali.
Leo tuko kwenye mkutano wa kiserikali ambao umehudhuriwa na wananchi mbalimbali wakiwemo wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi na wakereketwa, wananchi wasiokuwa na vyama na wananchi ambao ni wapenzi wa vyama vingine. Tuko hapa kwa ajili ya maendeleo ya kata yetu ya Kimanga. Kama walivyosema wenzangu ambao ni wana maendeleo wenzangu ambao tumepewa kazi kwa muda wa miaka 5, ikiwa na maana ya wenye viti wa serikali za mitaa, diwani wa viti maalumu, lakini na chama ambacho chenye ilani, ambacho ilani yake ndio inatekelezwa wakati huu, kwamba kata ya Kimanga haina maendeleo. Na mimi kama mbunge ninachokijua na ambacho ninajua nina experience nacho, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, maendeleo ni barabara. Kimanga oye! Kama utafanya kitu kingine, iwe ni zahanati, iwe ni shule, iwe ni kitu kingine ambacho kinahusiana na maendeleo, lakini bado wananchi wanahitaji maendeleo, kuona barabara za lami ambazo zimepita kwenye mitaa yao pamoja na kata zao. Na hicho ndicho wanakiongea wana Kimanga kwamba Kimanga haina maendeleo. Si ndio hivyo jamani? Lakini tukiongelea maendeleo ya miundombinu ya elimu ipo, lakini tunataka maendeleo ya miundombinu ya barabara, kuona barabara zetu za lami zinapita. Ni kweli kata yetu ya Kimanga kwa muda mrefu tulikuwa tunasubiri mradi wa DMDP. Tumekuwa tukifanya maendeleo ya miundombinu kwa kutumia taasisi zetu mbalimbali ikiwemo taasisi ambayo inatujengea barabara hizi, barabara ndogo ndogo hizi, barabara fupi fupi, TANROADS, TARURA, lakini bado tulikuwa tunasubiri mradi mkubwa ambao tumekuwa tukiuongelea kwa muda mrefu. Ametoka kuongea pale Mheshimiwa diwani ambaye alikuwa meneja kampeni wa jimbo la Segerea kwamba yeye tayari kwenye kata yake huo mradi umeshapita. Sasa ndugu zangu wana Kimanga, mimi kabisa siwezi kukataa kwamba Kimanga hakuna maendeleo ya barabara. Ni kweli nakiri kwamba Kimanga hakuna maendeleo ya barabara. Barabara hakuna, sio nzuri. Lakini tayari tumesha saini mradi wa DMDP ambao kuna mwenzangu wamekuja hapa wamesema kwamba imesainiwa mradi wa DMDP leo. Lakini barabara ambazo zitatengenezwa katika kata yetu ya Kimanga sio barabara zote. Kwa sababu kama mnavyojua jimbo la Segerea pia kuna kata zingine pia wanahitaji barabara, japo barabara zao sio mbovu kama za kata ya Kimanga. Mimi ninaishi kata ya Bonyokwa, hatuna barabara hata moja ya lami. Kwa hiyo na Kimanga tutapata barabara ya lami, za lami, lakini zitakuwa sio barabara zote. Kuna barabara ambazo tumeona ni kipaumbele ambazo wananchi wetu watapata kuingia na kutoka na kufanya kazi zao. Hizo ndio barabara ambazo tumeanza nazo.
KM Online TV.